Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tutaanzisha darasa letu katika kutumia kitabu kidogo ambacho kimeandikwa na Abu Hanzala At-Turki. Anwani ya kitabu inasema madha yajibu alayka an taf'ala hatta tanfa'uka kalimatu la ilaha illa Allah, kwamba je, ni kitu gani ambacho inawajibika kwako ukifanye mpaka unufaishwe na neno la la ilaha illa Allah. Na ndugu zangu katika imani, kitabu hichi kitakuwa ni chenye manufaa sana, nasi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwacho. Allah subhanahu wa ta'ala atunufaishe kwa kitabu hichi. Katika sehemu ya kwanza kabisa ambayo kwa siku ya leo tutaisoma, Shekhe anasema hal ta'lam anna likalimati tauhid shurutan, je, unajua ya kwamba neno la tauhidi lina masharti? Hal ta'lam anna likalimati tauhid shurutan, je, unajua kwamba neno la tauhid lina masharti? Ndugu zangu katika imani, ni muhimu sana kujiuliza swali hili na kulitafutia majibu kwamba neno la tauhid kila Muislamu inatakana ajue lina masharti. Hasan al-Basri alifatwa siku moja akaambiwa, yuqalu anna man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, inasemwa kwamba mtu akisema la ilaha illa Allah lazima aingie peponi. Alaysa la ilaha illa Allah miftahul janna, je, la ilaha illa Allah haikuwa ni ufunguo wa pepo? Hasan al-Basri katika majibu yake alisema, naam, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, ndiyo atakayesema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Walakin i'lam likulli miftahin lahu asnanun, lakini jua kwamba kila ufunguo huwa una meno. Faman ata bimiftahin lahu asnanun futiha lahu waman lam yati bimiftahin lahu asnanun lam yuftah lahu, basi hivyo atakayekuja na ufunguo ambao una meno ataweza kufunguliwa pepo, na mtu ambaye ufunguo wake utakuwa hauna meno pepo haiwezi ikafunguliwa kwake. Hasan al-Basri aliongea mazungumzo haya akiashiria kwamba la ilaha illa Allah ina masharti. Kwa hivyo katika kitabu chetu hichi shekhe anasema hal ta'lam anna likalimati tauhidi shurutan, je, unajua kwamba neno la tauhid lina masharti? Kisha akasema lau suila aktharuna kaifa aslamta, laiti kama wengi katika sisi wakiulizwa kwamba wamesilimu vipi, au kaifa dakhalta fi dini lislam, au je umeingiaje katika dini ya Kiislamu? Lakana jawabuna, anasema kama tukiulizwa maswali haya kwamba je, umesilimuje au umeingiaje katika Uislamu, lakana jawabuna, jibu letu bila shaka yoyote litakuwa ni kusema qulna la ilaha illa Allah, tulisema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah fasirna muslimin. Qulna la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah fasirna muslimin. Tulisema tu la ilaha illa Allah na Muhammad ni mtume wa Allah, basi tukatambulika kuwa ni kama Waislamu. Hili ndio jibu ambalo kama tukiulizwa kwamba lau mtu akakuuliza kaifa aslamta wa kaifa dakhalta alislam, umesilimuje na vipi umeingia katika dini ya Kiislamu, aljawabu litakuwa ni hilo tu, qultu la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah fabidhalika sirtu musliman, nilisema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, kwa namna hiyo ndo nikawa mimi ni Muislamu.
Jawabu linakuwa ni katika namna hiyo. Lakini lau jaa sualu thani, lakini kama utaletewa swali la pili baada ya hapo ukaambiwa anta qulta hadhihi alkalma litadkhula alislam, bila shaka wewe umesema neno hili ili uingie katika Uislamu. Fahal qabilaha Allahu subhanahu wa ta'ala, sasa je, Allah amelikubali neno lako? Amelikubali? Qad nataajab min hadha sual, bila shaka tunaweza wote tukastaajabu swali hili kwamba kweli tumesema la ilaha illa Allah na jamii kiujumla yake imetutambua sisi ni Waislamu kwa kusema la ilaha illa Allah, lakini likija sualu thani, je, hal qabilaha Allah subhanahu wa ta'ala, Allahu qabila minna hadhihi alkalma, je, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amelikubali hili neno? Kwa sababu matendo kwa Allah yapo ambayo yanakubalika na yapo matendo ambayo hayakubaliki. Bila shaka sanataajabu kathiran min hadha sual, wengi katika sisi tunaweza tukastaajabu kutokamana na swali hili, tusijue kwamba je, tumekubaliwa au la. Tuishie hapa ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala akitia wepesi, tutaweka uwazi kwa njia ya mifano katika somo letu hili. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu ahsanal jaza.